Macho.
We close our eyes.
Ujue uko hapa si kwa bahati, ni Mungu alikuchagua ili akuhesabie haki tena akutukuze.
You should know you're here, not by chance. It's God who chose you, that he may justify you and again to glorify you.
Lakini yeye hana upendeleo.
And is no respect of persons.
Si kwamba alisema hivyo sasa viwe tu automatically kwa sababu uko ndani ya kanisa, mpaka ujaliwe kutosita kuzitunza Sabato
He said that way, now, to be automatically, because you are in church, it's until you are enabled not to hesitate to observe the Sabbath,
ndio ufikie huo utukufu wa Mungu.
for you to attain the glory of God.
Ndio maana Mungu kwa vile alituchagua na ameona uliingia kusita, ndio maana anaturudi ili kila atakayekubali, Bwana nisamehe kila kusita, atakusamehe kila maneno yasiyo na maana ulioyanena, yaliyo yako wewe ambayo si ya Mungu.
That's why God, because he chose us, and he has seen you getting to hesitation, that's why he's reproving us, that whosoever will accept, Lord, forgive me the hesitation, he'll forgive you all evil that you spoke, that are yours, that are not of God.
Ulinena maneno gani?
You spoke whatever it is, whichever blasphemy, all kind of insults.
Ni makufuru gani? Ni matukano gani? Huo ni siku za ujinga hizo.
Those are the days of stupidity.
Shetani alikufanya uwe mkaidi hivyo, lengo uhesabiwe maneno yako, na huko ni kusita.
The devil made you to be obstinate. The idea be counted to be speaking on, and that is hesitation.
Mchana wa leo mwambie Bwana nisamehe, ulinichagua niwe ndugu katika ndugu wengi, Kristo Yesu ukiwa ndugu mkubwa, lakini nilifika mahali nikasita.
This afternoon, tell the Lord, forgive me. You chose me to be a brother in many brethren, Christ Jesus being the firstborn. But I got to a point and hesitated.
Unisamehe kila kusita na kila asio na maana niliyoyatamka mbele zako, na kila kushiriki ubaya nilikoshiriki.
Forgive me all the hesitation and all ill I spoke before you, and the way I partook in evil, Lord, forgive me.
Bwana unisamehe, unijalie, uniregeshee furaha ya kwanza ya wokovu, pendo lile la kwanza.
Enable me, restore me the first joy of salvation, the first love.
Nisiende tena kwa njia zangu, miguu yangu isiache sabato zako.
I should no longer go by my way, my foot not to forsake your Sabbath.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Uliita ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, uliwaita ili wahesabie haki, watukuze. Angalia, shetani aliingiza katika mioyo ya watu hao kusita, akitaka afishe mioyo yao, wasirithi mema uliowaitia, wasifikie utakaso uliowaitia wa kustahili kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana, nashukuru kwa kuturudia kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Tunakujia mchana wa leo Baba, samehe kila kinywa kilichonena yaliyo yake, manunguniko, maneno yasiyo na maana, kushiriki yasiyo ya maana. Samehe watu wako Bwana, kila kusita kulikoingia, kwa wakubwa, kwa wadogo. Hata wengine leo hawajielewi kwa nini wako utumwani wa mabaya, kumbe walisita kuheshimu mahali pana neno la Mungu, kupanena maneno ya dharau na dharau si heshima. Ndio maana leo wamekuwa watumwa wa shetani, maana kuna mahali panapostahili heshima hawakuheshimu, walipanena maneno yasiyofaa, ndio Mungu akawaacha. Semee, uponye kila kusita, ukaregeshee watu wako Baba imani ya kuokoa roho zao. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mkubwa kwa mdogo, msichana kwa mzee, mwambie Bwana, ulinichagua nirithi mema, na wewe huna upendeleo.
Beloved, the young and the old, boy and girl, tell the Lord, you chose me to inherit good, and you are no respect of person.
Nilifika mahali miguu yangu sikuenenda kwa sabato zako Bwana,
I got to upon my foot, I never went to your Sabbath.
nikasita, nikarudia dhambi, nikafanya asiyofaa, nikashiriki manunguniko.
I hesitated. I went back to sin. I committed evil and partook in murmuring.
Nisamehe, uniregeshee furaha ya kwanza ya wokovu, uniponye kusita, uniregeshee pendo la kwanza na imani ya kwanza.
Forgive me, restore me the first joy of salvation. Heal me hesitation. Restore in me first love and the first faith.
Tia uvivio wa imani ndani mwangu, unisamehe kunena yaliyo yangu yasiyo na maana, unitie uvivio wa imani, uvivio wa pendo, uvivio wa umoja, uvivio wa kuachilia.
Bring the revival of faith in me. And forgive me speaking my own that don't mean anything. And revive me in faith. Revival of faith. Revival of unity. Revival of pardoning.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Nashukuru Baba, ndugu zangu hawa Bwana uliwaona na ni wewe uliyewaita ili wahesabie haki tena watukuze. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakushukuru mfalme wa mbinguni, ni asante. Asante Baba, asante Bwana Yesu. Samehe watu wako.
Vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, Bwana uwasamehe kila kusita kulikoingia mioyoni mwao. Bwana ukawasamehe, Bwana ukawaponye, Bwana ukawaokoe kwa jina lako tukufu Baba. Ukawasamehe Baba kila kusita kulikoingia mioyoni mwao Bwana. Uwasamehe mchungaji mwema kila kusita kulikoingia mioyoni mwao. Samehe Bwana Yesu, samehe mchungaji mwema kila kusita. Uturegeshee Baba furaha ya kwanza, furaha ya kwanza ya wokovu, tusipotee Bwana. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakutukuza, mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru, mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, samehe kila kusita kulikoingia ndani ya watu wako. Ponya Bwana kila kusita, uturegeshee furaha ya kwanza ya wokovu, imani ile ya kwanza Bwana uturegeshee, ukatuponye Baba kwa jina lako takatifu. Sante Bwana kutenda, sante Bwana kutimiza, sante Bwana kutenda, kuponya kila kusita kulikoingia maishani mwa watu wako Bwana. Kila kusita shetani alipokuingiza mioyoni mwa watu wako Baba, ninakushukuru kusamehe, ninakushukuru kuponya, ninakushukuru kusamehe, ninakushukuru kuponya, mfalme wa mbingu na nchi, kila kusita kulikoingia mioyoni mwao. Asante Bwana Yesu kuponya kila kusita kulikoingia mioyoni mwa watu wako Baba. Asante Bwana Yesu. Walio hapa, walio nje, walio hapa, walio nje, walio hapa, walio nje, asante Bwana kuwasamehe na kuwaponya. Asante Baba kuwasamehe na kuwaponya. Asante Bwana kutenda kutimiza. Ninakushukuru Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba wa mbingu, nakushukuru tenda kutimiza. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Ukasamehe Bwana watu wako. Vijana wetu wako utumwani, wasichana wako utumwani, maana walifika mahali wakasita, wakaacha sabato zako Bwana. Asante kuwasamehe, kuwaokoa na kuwaponya Baba wa mbinguni. Nakushukuru Bwana kutenda kutimiza. Asante Mungu wa mwanzilishi kuponya watu wako na kuokoa watu wako Bwana. Asante Baba mfalme wa mbingu na nchi, kusamehe kila kusita kulikoingia ndani ya watu wako. Ni asante Bwana Yesu. Asante Baba, mnakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Mungu wetu. Funge macho hivyo,
We close our eyes that way.
maadamu umekubali
So long as you've accepted
moyoni mwako, hata unaona ugumu maishani mwako,
in your heart, you see difficulties in your life,
naona ugumu mwilini mwako,
you see hardship and difficulties in your body,
na umekubali, kumbe nilisita pale, nikanena yangu pale, manunguniko pale, malaumu pale.
and you've accepted it. I hesitated here and spoke my own here. I murmured here and blamed here.
Na Mungu alisema, ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa.
And God said, brother, don't murmur against each other, lest you are judged.
Oh, ndio maana niko hukumuni, maana nilifika mahali nikanena yangu.
Okay, that's why I'm in custody. Because I got up and spoke my own.
Kunungunika hayo ni yako, kulaumu hayo ni yako.
Murmuring, that is your own. Blaming, that is your own.
Mungu alisema tuhesabiane bora, tusameheane.
God said we esteem each other better. We forgive one another.
Ndio maana unaona Mungu hajakurithisha mema ya Yakobo baba yako.
That's why you see, God has never made you inherit the goodness of Jacob.
Weke mikono pamoja kwa shida yoyote ile,
We put our hands together in any problem you have,
maana tuliitwa turithi mema, na popote pale haja ya moyo wako Bwana atakutimilizia.
because you are called to inherit good things. And anywhere your heart desire, the Lord will fulfill for you.
Maana tunaamini tunapoomba hivyo Bwana anatusamehe kila kusita na kila ugumu.
Because we believe when we pray that way, the Lord will forgive us all the hesitation and all the difficulties in your business, be it in your place of work, be it in your body.
Ni biasharani mwako, ni kazini mwako, ni mwilini mwako, Kijana, ni nguvu gani za dhambi zimekuteka?
Youth, which force of lust?
Maana una mahali ulihukumu pengine ukasema ha, hata kama basi mimi ni nani?
There's a point to condemn maybe. And said now, even if, now who am I then?
Ukanena yasiyo na maana,
You spoke ill.
shetani akakuweza.
The devil disabled you.
Weke mikono pamoja, uliye hapa, uliye nje, tuombe pamoja na wewe haja ya moyo wako.
We put our hands together. Who is here and outside there? We pray together with you. Your heart desire.
Baba Mungu wa mwanzishi, ni asante na kushukuru, maana ulichagua ndugu hawa walio hapa, walio nje. Ni wewe uliyewachagua na kuwaita ili uwatukuze, uwainue, waone mema, wafikie utakaso wa kurithi ufalme wa mbinguni na baraka za hapa duniani. Lakini angalia, shetani amewapa kusita, amewapa ulegevu wa kutunza sabato zako, wanaiga mabaya badala ya mema. Naamini Bwana umesamehe kila kinywa kilichokujia Bwana, uwasamehe na ukawaponye kila haja ya moyo, ukawatimizie haja za mioyo yao, vijana kwa wasichana, kila utumwa ambao umewaingia wa kushiriki maovu ambayo sio kutaka kwao, maana wamenaswa na shetani. Wazee kwa vijana, kwa wasichana, walio hapa, walio nje, maana walifika mahali wakanena yao, wakahukumu mahali hapafai kuhukumiwa, hata kama pametenda mabaya, mahali hapo hapautu kidole, wakanena yaliyo yao. Samehe, uwatoe utumwani, zile nguvu za anasa na maovu ukawaponye kwa jina la Yesu. Ukawatimizie Bwana ndugu hawa walio hapa, walio nje, kama ulivyotimizia dada yule alipokubali ile kweli na ndugu yule alipokubali ile kweli, ukawatimizie ndugu hawa kila kusita walikosita, wakaacha kuenenda kwa sabato zako. Ni wewe Bwana Yesu uliyewaokoa ili wahesabie haki, watukuze. Kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu, pona ilivyo haja za moyo wako, kichwa mpaka miguu, kila haja ya moyo, udhaifu ulio ndani yako, na umeifahamu kweli, ulifika mahali ukasita, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa imani yako pata haja ya moyo wako, kazi ile unayoitaka, haki zako unazozitaka katika biashara zako, pokea haja ya moyo wako na upone kwa jina la Yesu haja za moyo wako, na upone na upokee kwa jina la Yesu haja za moyo wako. Sante Baba Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, kusamehe na kuponya watu wako. Ninaamini Bwana, kila aliyesadiki moyoni na wamesadiki walio hapa walio nje, umewatimizia haja za mioyo yao na umewaponya haja za mioyo yao, maana hakuna gumu lisilowezekana kwako Bwana. Shetani muongo, baba wa uongo, utii na utoke katika nafsi za ndugu hawa, wapate uzima na haja za mioyo yao. Kila ugumu biasharani mwao, maishani mwao, uwaondokee kwa jina la Yesu. Kila kutokuwa na amani katika manyumba yao kuwaondokee kwa jina la Yesu. Asante Bwana kutimiza kutenda, ni kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mimi sipendezwi na mtu wa kusita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Mimi Mungu sipendezwi naye mtu anayesita Baba.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Oh, mimi sipendezwi na mtu wa kusita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Huyo Mungu wetu hapendezwi naye anayesita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Baba. Oh, mimi sipendezi na mtu wa kusita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Haya, piga makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Maana mimi Mungu sipendezi naye anaye sita sita. Weka vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Oh, mimi Mungu sipendezi anaye sita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Oh, mimi sipendezi na mtu wa kusita sita.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Oh, anayesita kunitolea mimi sipendezi naye.
Mimi sipendezwi na mtu wa kusitasita.
Oh,